Penzi la Diamond Platnumz na Zuchu limevunjika. Tayari umeshatokea mpasuko mkubwa baina ya wawili hawa ambao tumewazoea mara nyingi sana kuwaona pamoja wakiwa wanafanya kazi zao, lakini pia imekuwa ni kiburudisho tosha kwa mashabiki endapo wakiwaona wako pamoja katika sehemu mbalimbali za starehe ama sehemu mbalimbali za katika kazi yao na kadhalika. Inaashiria kabisa wana upendo, lakini wanaheshimiana hasa linapokuja kwenye suala la kazi. Na hii inaweza ikawa si mara ya kwanza kwa wewe kusikia maneno kama haya kutoka kwa wapenzi hao, kwa sababu mara kadha wa kadha utamkuta Diamond Platnumz anashare vitu kama hivyo, lakini mara nyingine pia Zuchu utamkuta anashare vitu kama hivyo, kumaanisha kwamba penzi limevunjika, lakini hali inakuwa sivyo na baadaye wanarudi kuwa pamoja. Kwa hiyo hata katika hili pia unaweza ukahisi kama ni kiki, lakini bibi Zuchu ni kama ameandika haya maneno akiwa na msongo wa mawazo kweli kweli. Ameandika haya maneno akiwa na maumivu kuanzia kwenye mwili mpaka kwenye roho na hata kiakili, kwa namna ambavyo ujumbe wake umeshiba uliojaa ngeli ya kutosha, kwa maana kwamba Kiingereza, lakini kuna maneno mazito kweli kweli ukijaribu kuusoma huu ujumbe. Ni kila mmoja amepigwa na butwaa mara baada ya kuona jambo kama hili zito na kubwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wake Zuchu mara baada ya kuposti hili jambo. Na mara nyingi sana huwa tumezoea tukiona hiki kitu huwa tunaona pale kwenye Insta story. Yes, huwa tunaona kwenye Insta story utakuta bibi Zuchu ndo ameweka pale ofuichi, baada ya masaa 24 au baada ya muda fulani unakuta tayari ameshaifuta, lakini sasa hivi ameweka kwenye feed kabisa, kwa maana kwamba labda afute, lakini kama hajafuta basi unaweza kwenda kuikuta pale muda wowote utakapoingia. Na hata muda huu pia mimi nimeenda kucheki pale, nimeona kitu kimekaa pale kimetulia, namna ambavyo Zuchu ameweza kuandika huku akimute upande wa comment ama comment section ameimute kabisa, kwa maana kwamba hataki kuulizwa, hataki chochote, wala hataki watu wa comment kuhusiana na hili jambo. Yeye amewapa tu taarifa mashabiki zake kuhusiana na hili ambalo limetokea na maamuzi yake ambayo ameyafanya, licha ya kwamba wamedate ama wamekuwa kwenye mahusiano kwa miaka 3 na pengine mashabiki walitarajia vitu vingi sana kutoka kwao, ikiwemo suala la ndoa ambalo wengi sana wamekuwa wakilisubiri. Nakumbuka kwenye show iliyopita ya pamoja kwenye Wasafi Festival ambalo linazunguka katika mikoa mbalimbali, Diamond Platnumz na Zuchu waliimba ule wimbo wao wa pamoja na wakaulizana kwamba utanizalia. Zuchu akamwambia kwamba sitokuzalia mpaka unioe. Kwa hiyo Zuchu ameweka mkazo hapo kwenye hilo swala. Sasa ni kitu gani ambacho kimesababisha wawili hawa waweze kuachana? Ngoja kwanza nikusomee huu ujumbe alafu tuje tujadili kwa pamoja hili jambo linakaaje na umelipokeaje. Kupitia kwenye Instagram page ya Zuchu ameandika kwa Kiingereza huku akimaanisha kwamba ameandika hello my good people. Yani ameandika hivyo. Lakini ujumbe wake wa Kiingereza ukitafsiri kwa Kiswahili anamaanisha kwamba habari watu wangu wema, baada ya miaka 3 ya mahusiano mimi na Nasibu tumeamua kuwa amani kuachana. Hii ni uamuzi wa pamoja kutoka pande zote mbili, tuna mradi wa pamoja unaokuja. Kwa hiyo msishangae ikiwa itatokea kuwa tunashirikiana katika kazi mpya. Namtakia Simba mafanikio mema katika maisha yake. Naomba msaada wenu wa upendo na ushirikiano kwa wakati huu ninapoangazia uponaji na kazi yangu. Ameandika hivyo, alafu kwenye caption aliandika single, alafu akaweka na emoji ya heart broken, kwa maana kwamba kuna maumivu, yani si kwamba ameacha bali inaelekea ameachwa, na huko kuachwa kuna namna fulani hivi kwamba okay, tumeridhiana kwamba yani hawajaachana kwa amani, pengine na hizi ikawa ni amani hapa aliyoiandika, lakini kajaribu kuwatazama na kuambia kwamba uponaji, kwa maana kwamba hakuna namna, imebidi tuachane licha ya kwamba bado tunapendana, ndio kitu ambacho amekimaanisha. Zuchu anakuambia baada ya miaka 3 alikuwa kwenye mahusiano na Diamond, wameamua kabisa kabisa kuquit, yani kwamba kupost pondi ama kustopisha kabisa haya mahusiano waliokuwa nayo. Ni uamuzi wa pamoja kabisa ambao wamekaa watu wawili wamejadiliana, wameona kabisa ni vema basi kweli kabisa hili jambo tuachane nalo kabisa. Na ametahadharisha kwamba bado kuna project ambayo inakuja ya kwao pamoja, kama kazi nyingi sana ambazo tumeona wakishirikiana kwa pamoja, kama ni mtu na bosi wake, lakini wapo pia kwenye lebo moja. Kwa hiyo anakuambia msishangae kwa sababu vipo vitu vya pamoja, zipo kazi za pamoja ambazo tunaendelea kuzifanya, ama kuna kazi ambayo inakuja. Lakini amemtakia kila la heri Nasib Junior ama Nasib Senior. Amemtakia kila la heri Nasibu wake ama Diamond Platnumz katika maisha yake mapya, kwa maana kwamba ya usingo ama pengine ya kuwa na mtu mwingine aliyeamua kuwa naye. Lakini Zuchu ameomba msaada wa upendo Na ushirikiano wakati huu anapoangazia anahitaji uponyaji, kwa sababu ni jambo ambalo limemwathiri. Wewe mwenyewe unafahamu maumivu ya kuachwa, eh? Wewe yanaathiri, unatamani hata wiki nzima ujifungie, ama tu yale maamuzi ya kwamba pengine yani hakuna, yani ni sababu tu zimetokea tokea tu inabidi muachane. Unajua mara nyingine huwa inatokea, kuna namna mtu unakuwa yani kwenye wakati mgumu sana kiasi cha kwamba inaathiri sana. Kwa hiyo unapokutana na watu ambao wanazidi kukuponda maneno mabaya machafu, inakuwa inaathiri zaidi vitu vingi sana, na inaweza kumsababisha mtu aweze kufanya maamuzi magumu. Na ndio maana Zuchu ameomba watu wawe na upendo, lakini pia tumuonyeshe ushirikiano, sio tena kumuhadaa kwenye mitandao ya kijamii, kumsema na kadhalika. Na ndio maana hata kwenye upande wa comment amefunga, hataki kuona maoni ya mtu yoyote. Lakini sasa hili ni jambo kubwa kweli kweli ambalo limeshika hatamu. Kadri muda unavyozidi kwenda, kuna watu ambao pia wanakuwa wanalijadili hili jambo. Ehe, kuna wengine wanasema kwamba jamani, jamani, mbona kama kuna tangazo linakuja ama kuna kiki ambayo inapigwa. Kama MC Grabi yeye alicomment akasema tangazo sio jipya mjini, yani kwamba hili jambo yani wala si jipya. Ufahamu siku hizi kuna hako kamsemo kwamba yani hili jambo hata sio jipya, yani tayari lilishakuwepo. Kwa hiyo kwake ameona kama hili tangazo sio jipya mjini, kwa sababu si mara moja, si mara mbili, si mara tatu wala mara nne wawili hawa kudai kwamba wameachana, lakini baadaye unakuja kuwaona tena wakiwa pamoja, unaona. Lakini Rumi yeye aliandika penzi gani tena jipya. Nasoma comment hapa kupitia kwenye Instagram page ya Wasafi. Wameweza kushare hii na watu wengi sana wameweza kucomment kwenye ukurasa wa Wasafi TV, wameweza kushare kuvunjika kwa penzi ile ambapo Zuchu amethibitisha. Diamond Platnumz mpaka sasa yupo kimya, lakini comment zinatiririka, watu wanasema penzi limevunjika Jumanne mchana wa jua kali hivi, maumivu yake ni makali sana, usiombe. Haji Manara ameandika du, yani kwamba yeye mshenga tena haamini kwamba hili jambo linakuwaje wakati walishapanga vitu vingi sana na Diamond Platnumz kuhusiana na ndoa. Mwingine ameandika relationship imeisha shwa, lakini mwingine amecomment akasema haya, mtuambie hiyo nyimbo mpya mnaachia leo au kesho. Mwingine akaandika hiyo nyimbo toeni tu, penzi gani hata wakwe hawalijui. Ehe, lakini mwingine alicomment akasema he, kumbe Zu uliandika barua. Mwingine alicomment hapa, Baba Levo aliandika nimehesabu tangu mwaka huu umeanza, wazazi wangu wameshaachana mara 17. Yani kwamba amehesabu tangu mwaka 2024 umeanza, yani Zuchu na Diamond tayari hii ni mara ya 17 wanaachana. Wanaachana wanarudiana, leo wanaachana hivyo yani. Lakini Kiredio ameandika hili limeniliza sana, limeniumiza sana, unafahamu ule wimbo wa Zabron. Mwingine ameandika kwani walivyoanza walitupa taarifa, wale wenye makasiriko sasa wanasema kwamba okay, mnatutaarifu sasa hivi, je, mlivyoanza mlitupa taarifa? Mwingine akaandika Zuchu unamwacha Mondi kwa mwaka mara tatu, sema akienda ofisini tu wanabartaziana yanaisha. Jamani, bartaza huyo. Mwingine ameandika hapa labda kwa wageni wa jiji, lakini kwa wenyeji ni kitu ambacho si kigeni, yani watu tayari wameshakizoea. Mwingine alicomment akasema kwani Diamond Platnumz yeye anasemaje? So far nimejaribu kupita kwenye page ya Diamond Platnumz, jamani, yeye yupo kimya. Sijajua kwa upande wake ni kitu gani ambacho anakifikiria, ama pengine kuna tamko lake na yeye, ama kuna jambo ambalo atalizungumzia kuhusiana na hili. Lakini jamani, Diamond Platnumz bana, Diamond hayupo kimya, amechukua ule ujumbe wa Zuchu ameushare pale na yeye. Anyway, hili tutalijibu, tutalizungumza baadaye, lakini kwa sasa ngoja kwanza niende na hizi comment hapa nikwambie namna ambavyo watu wametiririka. Ila Diamond ngoja tuliweke kwanza kiporo. Ehe, lakini comment nyingi sana kwa upande wa hii page ya Wasafi ambayo pia iliweza kushare. Kuna comment nyingi sana, kila mmoja akiona kwamba hili jambo wala si geni, jambo ambalo lilitokea, lakini ujumbe wa Zuchu kama umejaribu kutafakari vizuri, kuna uzito wake. Kuna namna mara nyingi sana huwa anaandikaga, lakini unaona kabisa hapa ametupiga, lakini ukijaribu kusoma huu ujumbe mara mbili, kuna namna kwamba yani hapa tu alipoandika kwamba anahitaji kupona, tumpe ushirikiano, tumpe upendo kipindi hiki ambapo anapoa anahitaji kupona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemuumiza, ila hakuna jinsi, inabidi waachane na maisha mengine yaweze kuendelea. Maumivu ya kuachwa, maumivu ya kutengana, maumivu ya kustopisha mahusiano, iwe bado mnapendana au hampendani, unayajua. Kipi ambacho namwambia Zuchu kwa wakati huu mgumu ambao anaupitia kwa sasa? Ama ni kiki ama ni nini? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii.